Moja ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri sasa hivi, nyimbo ya Harmonize Konde Boy ambayo inafahamika kwa jina la Bedroom, nyimbo ambayo sasa hivi imekuwa ikipendwa na watu wengi, lakini pia ni moja ya nyimbo ambayo pia watu wengi wamekuwa wakifanya cover mbalimbali na Harmonize kuziposti kwenye mtandao wake wa Instagram. Sasa baada ya nyimbo hiyo kuwa trend namba 2 kwa muda mrefu ndani ya wiki moja na ikaweza kutimiza viewers 1,300,000 kwenye mtandao wa YouTube, sasa hivi tunavyoongea ni kwamba nyimbo hiyo haipatikani kwenye mtandao wa YouTube, kwamba imeweza kufutwa. As you know, hatufahamu kwamba nini ambacho kinaendelea, lakini kwa upande wa Harmonize imekuwa akikumbwa sana na hizi changamoto za kuondolewa nyimbo zake YouTube. Na tukirudi nyuma kwenye nyimbo yake ya Uno, moja ya nyimbo ambayo iliweza kumsimamisha Harmonize baada tu ya kutoka kwenye lebo ya WCB, iliweza kuondolewa pia kwenye mtandao wa YouTube, swala ambalo pia lilizua gumzo sana na watu wengi wakaleta maswali, lakini baadaye likawa sawa, Harmonize akaweza kuirudisha tena video hiyo. Lakini pia baadaye alivyokuja kutoa albamu yake ya Afroeast, albamu hiyo pia ilipata changamoto ya kuondolewa kwenye mitandao ya kijamii kama vile YouTube, na of course tukasema kwamba Harmonize bado anaendelea kuandamwa na vikwazo mbalimbali. As you know, hatufahamu ni nani ambaye anamfanyia hivyo ama ni nini ambacho Harmonize kinakuwa kinamkuta ama ni nini ambacho Harmonize anaferi, kuna sababu gani ambazo zipo za nyuma ya pazia ambayo mashabiki na wafuatiliaji wa muziki wa Harmonize hawafahamu. Sasa leo pia kwenye mtandao wa YouTube nyimbo ya Bedroom ya Harmonize ambayo sasa hivi ilikuwa ikifanya vizuri sana imeweza kuondolewa kwenye mtandao huo, na tunaweza kusema kwamba imewekwa private kwamba watu hawaioni, lakini kwa upande wake yeye anajua chanzo ni nini. Lakini pia watu wanazidi kujiuliza maswali mengi na majibu hayapatikani, lakini mimi na moja sababu ambazo zinaweza zikasababisha ama zinaweza zikapelekea nyimbo yoyote ya msanii yoyote ikaweza kuondolewa kwenye mtandao wowote ule, kwa mfano YouTube. Of course watu wengi hawafahamu kwamba ukiangalia nyimbo ya Harmonize Bedroom, angalia video queen ambapo wameweza kuvaa na ukiangalia zile movement ambazo zinaendelea mule ndani, yaweza kuwa kwa upande wa YouTube wakaweza kuiondoa ama kuiweka private nyimbo hiyo, kwa sababu inatia ushawishi kwa watu kwamba mambo ya ngono na vitu kama hivyo. Lakini pia tukirudi kwa upande wa nchi yetu ya Tanzania, ni kitu ambacho hakuwahi kufanya msanii yoyote. Kwa hiyo inaweza kuwa serikali ama uongozi ambao unasimamia sanaa ya muziki wetu wa Bongo Flava imeweza kuweza kusababisha ama kufanya iweze kuondolewa kwanza ili wajue wanasolve vipi. Lakini pia ukiachana na hilo kwamba ukiangalia kwenye nyimbo hiyo ya Harmonize ametumia vitu fulani hivi, ukiangalia the way vile wanaingia mabastola na vitu kama hivyo, yani tunajaribu tu kuona, kujaribu kutafuta sababu ambayo inaweza ikaweza kuondoa nyimbo hiyo, kwa sababu tukiangalia kwenye beat, sio beat ambayo ameweza kusample kwa mtu yoyote nyimbo, hata mistari ambayo ametumia kwenye hiyo nyimbo ni ya kwake kabisa. Kwa hiyo kuna maswali mengi ambayo yanaweza kutusababisha sisi tutafute chanzo ni nini. Kuanza tu kwa haraka haraka unaweza kusema kwamba inaweza kuwa YouTube wenyewe ndo ameweza kuiondoa hiyo video ya Bedroom kwa sababu ya mazingira ambayo Harmonize ameweza kushutia, kuna mavazi ambayo mwanamke yule ama video queen yule ambaye ametumia, inaweza kuwa ikapelekea mtu yoyote ambaye anaiangalia video hiyo akatamani na vitu vingine, masuala ya ngono na vitu kama hivyo, na ikapelekea kuondolewa. Na pia ya sheria za YouTube ni kwamba hawahitaji mambo ya picha za utupu kupostiwa kwenye mtandao huo. Kwa hiyo inaweza kuwa pia ikawa ni sababu mojawapo ambayo imeweza kufanya nyimbo ya Bedroom ya kwake Harmonize iweze kuondolewa kwenye mtandao wa YouTube. Lakini pia mashabiki wamezidi kujiuliza kwamba kwa nini kila siku hizi changamoto ambazo zinamkuta Harmonize ni kwa upande wake tu, kwamba hakuna msanii ambaye alishawahi kukuta ama kukutana na vikwazo kama hivi ambavyo Harmonize anakutana navyo, kwa sababu imetokea zaidi ya mara mbili upande wa Harmonize, na kitu ambacho watu wengi wanazidi kujiuliza kwamba kwa nini wasanii wengine wamekuwa hawapatwi na changamoto hizi ambazo Harmonize amekuwa akikutana nazo. Kwa nini kila siku iwe yeye tu, kwamba hayuko makini kwenye ufanyaji wake wa kazi ama vipi, ama lebo yake ya Konde Gang haiko makini kuhakikisha kazi za msanii wao fanywa kwa uhakika, kwa sababu ukiangalia kwamba Harmonize zaidi ya mara mbili nyimbo zake zinaondolewa kwenye mitandao ya kijamii. Of course kuna sheria ambazo zimewekwa kwenye mitandao, kwa hiyo inaweza kuwa ikampelekea Harmonize asiweze kuruhusiwa tena kuweka nyimbo zake kwenye mitandao, kwa sababu anaonekana ni msanii ambaye ana utata utata mwingi, kwamba anaiba kazi za watu labda, au ana sample mabiti ya watu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo Mashabiki wamezidi kuilaumu sana management ya Harmonize, lakini pia tukiangalia siku ile ambayo Harmonize iliweza kuondolewa albamu yake Afroeast kwenye mitandao ya kijamii, Harmonize hakuweza kufunguka sababu gani ambazo zimeweza kufanya albamu hiyo iweze kuondolewa, lakini wapo wataalamu ambao walikuwa wamefahamu wakaweza kutudokeza kwamba moja sababu ambayo imefanya nyimbo hizo za albamu ya Afroeast ziweze kuondolewa kwenye mitandao ya kijamii ni nyimbo ya Papa Wemba ambayo ameweza kumshirikisha Harmonize, ameweza kumshirikisha Burna Boy, ameweza kusample mule beat, lakini pia kuna chorus fulani hivi ambayo ameweza kuichukua kwenye nyimbo ya Papa Wemba akaiimbia. Of course watu wanasema kwamba hakuweza kuomba, kuchukua, hakupewa access ya kutumia, kwa hiyo ikapelekea kwamba wale ambao wanasimamia kazi za Papa Wemba wakaweza kuripoti kwenye mitandao ya kijamii kwamba Harmonize ametumia vionjo vya nyimbo ya Papa Wemba bila kuomba. Kwa hiyo ikapelekea nyimbo zote za kwenye albamu ya Afroeast ziwekwe private ili watafute chanzo ni nini ama sababu ambayo imemfanya Harmonize asiweze kuwasiliana na watu ambao walisimamia kazi hizo. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kinazidi kutrend, lakini pia endelea kusele button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tutakuwa tumekuletea.